Mzigo wetu unaanza humu ndani ya bajaji. Huyu bidada alikuwa anapiga kelele tu, nishushe, nishushe. Hasa dereva bajaji alivyosimamisha ile bajaji yake, bidada akashuka na kuanza kukimbia, hajatoa hata hela. Basi huyu mwamba dereva akaanza kumwita, vipi, mbona hela yangu hujanipa? Lakini akakimbia pale. Sasa huku mbele akaenda kumchukua mtoto, alafu akaenda kwa wakala, akaambia kuwa hemu mpe na hela 20, alafu mimi hapa nikitoa utakata. Basi akampa pale, yule mtoto akatoka. Basi akaanza kujifanya kama anataka kutoa hela. Sasa kila akitafuta katika mkoba wake aioni kadi yake ya ATM. Basi huyu mwamba pembeni hapa akaambia kwa mimi nitakulipia usijali. Basi sawa, akajifanya pale kama akamlipia. Mwisho wa siku akamwambia niandike namba zako, alipompa tu mwamba akaondoka pale pale. Bwana mwenye ATM akawaka, yule hajatoa hela hiyo unayosema wewe, katoa hela ya kwake tu. Kwa hiyo inamaanisha kuwa kamchoma bwana huyu bidada. Mara pale pale bwana yule mtoto naye anakuja anamwambia njoo basi uchukue hela yako ulioniambia. Ni noma. Sasa yule mshikaji wa bajaji akafika pale kumshangaa, ndio yule bidada aliyekimbia ndani ya bajaji yake. Akamwambia basi nyinyi ondokeni afu mimi nitamlipia huyu. Du, ndio ilikuwa ni salama yake bwana. Sasa hatujajua imefikaje paka imefikia huku, kwa sababu tunaona tu huyu bidada alikuwa anakimbia alafu ikafika huku, hatujajua mwanzo wake ilikuwaje. Basi tuianze mwanzo ili mradi tupate kujua ilikuwaje. Basi bwana, stori yetu inaanzia humu ndani. Kuna huyu ambaye ni dada mtu alikopo anampa show hapa jamaa ambaye amekuja kwa sababu kazi yake yeye ni kugawa show time. Sasa huku upande wa pili tunamuona huyu mwamba ambaye anaitwa Sabalo yupo dukani hapa ananunua vitu vyake. Mara ghafla yule bibi akafika pale akaibinya chupa, maji akamwagikia mwamba. Basi ndipo pale pale akapata kigezo cha kuongea naye. Huyu bwana ni mdogo mtu, kazi yake alikopo ni utapeli tapeli tu mitaani. Basi akajifanya kama ananunua kitu, lakini mwisho wa siku kujisachi anaona hela ana. Basi yule mwamba Sabalo kwa sababu alikuwa na roho nzuri akaambia basi mimi nitamlipia katika hela zangu. Basi bibi alifurahi sana, basi ndipo akalipiwa bwana na mwamba Sabalo. Sasa wakati anatoka pale anarudi zake nyumbani bwana, dirishani anasikia kelele, dada yake anagawa utamu. Ndipo akamgongea pale. Basi dada yake akaanza kumlalamikia, hivi wewe haunioni mimi nipo na customer humu ndani alafu unakuja unanigongea? Akiondoka huyu pale pale bwana mwamba naye kanoge. Kwa sababu gani? Katika ladha anafupishwa. Akaambia bwana mimi naondoka bwana. We unaondokaje kama hivyo? Yaani dada mtu alikuwa mtata huyo. Sikia, nitumie hela yangu ndo uondoke hapo, la sivyo nitakujazia watu. Basi mwamba akaona haina jinsi, akamtumia hela yake, mwamba akaondoka zake na safari. Basi dada mtu akaanza tu kumlaumu mdogo wake, anaambia sikia, siku nyingine ukiniona nipo na wateja wangu sitaki ugonge, subiri hadi nimalize, la sivyo utakuja kupaona pachungu humu ndani. Hebu ingia ndani huko. Akaingia ndani. Sasa kuingia ndani, mdogo mtu anamshangaa dada mtu anatoka mijasho tu. Wewe shughuli nzito, unadhani shughuli ile ni ya kitoto? Pale pale bwana simu ikaingia. Hii simu bwana ni ya mama yake na huyu bibi ambaye hapa ni mdogo mtu. Mama yake alikuwa anamwambia umeenda mjini mwezi wa 3 sasa, hautumi hela huko nyumbani. Nyumbani tuna njaa, nyumbani tunataka huduma yako lakini hutumi. Basi bibi akanambia tu kuwa mama, mimi hela nitawatumia usijali. Kumbe kazi ya utapeli anayofanya huyu bibi yote ni kwa sababu nyumbani familia inamtegemea bwana. Da, kweli sio kila anayefanya kazi fulani anapenda. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu mwamba Sabalo alikuwa amekaa katika bajaji yake hapa anasubiri wateja wa Kimara kwenda Mbezi wafike. Pale pale bwana, msichana pisikali fulani hivi ikafika, ikaanza kumuongelesha maneno ambayo hata Sabalo yeye mwenyewe hakuyapenda, kwa sababu msichana yule alikuwa anadharau sana. Mwisho wa siku bwana akamdharau kwa sababu anamuona kama dereva bajaji, afu yeye ni jenzi kitoto cha 2000 hakimwezi kabisa, kikaondoka. Sasa huku tunarudi kwa dada mtu, leo alikuwa amepata mteja mwingine bwana. Basi anaingia naye ndani pale, anamwambia huku, nikifika ndani huko nataka kwanza unipige kama hivi, nataka nakupa miono kama hivi, sitaki kabisa mambo ya shosho mbovu hapa, nitakukimbia ukifanya hivyo, siku nyingine hutokuja tena. Mdogo mtu basi kufika pale akamwaga kwa mimi naondoka katika harakati zangu za maisha za kutafuta kazi. Basi akaambia basi sawa, wewe ondoka. Wakaingia ndani. Nilikwambiaje? Nikifika ndani unipige kama hivi na miuno nitakupa kama hivi. Ni noma. Sasa bwana wakaingia ndani pale kupeana vitu. Sasa huku upande wa pili bwana, huyu dereva bajaji kama kawaida yake anasafisha bajaji yake. Katika duka kuna huyu mwamba huyu ambaye alikuwa ananunua vitu hapa. Basi bibie kama kawaida yake akajifanya akaenda pale pale dukani tena. Kufika pale anaagizia vitu, alafu hela hana. Anasema da, hela yangu bwana nimeisahau ofisini. Basi yule mwamba ndipo akajifanya kama asikii vile. Samahani kakaangu, nilikuwa nakuomba unilipie.
Kwa sababu mimi wallet yangu nimeisahau. Akajifikiria pale, mwisho wa siku akaamua bwana kumlipia. Sasa ile kumlipia chenji hamna, akamwita basi huyu mwamba Sabalo aje kutoa chenji. Sasa Sabalo alipofika pale akamtazama yule bibie, ndipo akakumbuka kuwa siku ile alimwambia vile vile kuwa wallet yake ameisahau. Akamwambia, samani dada yangu, sura yako sio ngeni, kama nakukumbuka hivi. Hakuna bwana, mimi na wewe hatujawahi kuonana kokote pale, kwa hiyo usio mimi. Hamna bwana, mimi nakukumbuka ni wewe, nimekwambia sio mimi. Pale pale bwana bibie kajifanya kakasirika, kaondoka zake. Ni noma. Sasa bibi amekasirikia nini? Sasa yule mwamba akawa kakasirikia nini? Anyway, kwa sababu kakasirika, hela yangu imebaki, mimi subiri niondoke zangu. Sasa huku bwana kwa dada mtu anampa dawa fulani vya mitishamba, anaambia sikia, mimi kiuno changu nataka ukishike kama hivi, sikia, kunywa hii hapa, ukinywa hii hapa lazima tutaenda hata masaa 3 hapa. Basi mwamba akapewa pale mizuka ya kunywa. Dada mtu alikuwa na roho fulani hivi ambayo hata ieleweki. Sasa huku bwana kwa huyu bibi ambaye ni mdogo mtu itapeli wa mitaani alikuwa anasubiri hapa. Huyu kijana akafika akamwambia, sikia wewe hapo inabidi hapo utoe shilingi ngapi? Unajua shilingi 5,000 tukafanya application moja hivi ili mradi upate kazi. Sasa akawa ananiangalia hapa anasema, da, kiukweli bwana hela yangu kumbe nimeisahau. Yaani ni tapeli tapeli tu. Basi mwamba akawa anataka kumpa hela hivi, lakini akaamua tu asitishe. Sasa huku bwana kwa huyu mwamba Sabalo, jamani leo tunaenda Kimara kwa bei rahisi sana, naomba muje haraka sana. Basi wateja akafika pale kibao, yani kama wote. Sasa alipofika bwana pale pale wateja akaanza kumzingua, akasema bwana sikia, sitaki anizingue mtu hapa. Pale pale bwana akati anaongea na simu, yule msichana wetu tapeli akaingia katika lile bajaji, lakini alivyoingia hakuonekana. Sasa Sabalo akati anaendesha bajaji yake akaona kama kuna mtu nyuma, yule kumwangalia vizuri ndio yule msichana tapeli. Sasa tapeli bwana baada ya kuona kuwa kashahisiwa kama yupo nyuma, akaanza kupiga kelele, sitaki uniteke, ananiteka. Yani akajifanya kama anatekwa, kumbe alipanda mwenyewe bwana kwa shida shida zake. Basi Sabalo alivyosimamisha tu akaanza kukimbia pale. Sabalo akaanza kumtafuta mpe lake, lakini akaamua tu amfungie. Sasa alivyokimbia pale ndipo akaenda kwa huyu wakala na huyu mtoto akaambia kuwa hemu mpe naira 20 huyu mtoto. Basi yule mwamba wa pembeni akawa anamtazama kwa jicho fulani hivi la kumtamani. Ni noma vijana wa ovyo kweli. Akaambia sikia, nataka sasa hivi nitoe naira 20 hapa, lakini kujitazama anasema ATM yangu hakuna, da samani sana, sijui itakuwaje. Basi yule mwamba pembeni akasema usijali, mimi nitakulipia. Akajifanya pale kama anamlipia, mwisho wa siku akamwomba namba akaondoka zake. Du. Sasa ile kuondoka zake wakala anamwambia kuwa yule hajatoa pesa ya kukulipia, naye itabidi utoe pesa ya kwako peke yako. Pale pale akawaitia watu bwana, siku za mwizi 40. Sasa leo siku ya tapeli imekuwa ya 40. Basi watu kibao wakaja pale pale bwana, na yule mtoto akafika akamwambia, dada, hela yako mbona huji kuifuata ulioniambia? Hii ni shida. Basi pale pale bwana mambo makubwa sana akawa anamkuta yule msichana. Lakini Sabalo bwana alikuwa anapita mitaa ile. Alipofika pale akamwambia sikia, hebu mwacheni huyu dada. Basi wakamwacha pale, akasema sikia, mimi nitamlipia kila kitu. Sijui unanielewa hapo? Ah, basi sawa, lipa hela yake alikokuwa anadaiwa. Basi Sabalo pale akafanya miamala, akamchukua na akaondoka naye. Sasa hii bwana ni sehemu ya kwanza, sehemu yetu ya pili inakuja, na kuomba uwe makini sana na chaneli hii upate kujipatia sehemu ya pili. Ulikopo na mimi mwanzo hadi mwisho, Seifmastory, ulikopo nakupa simulizi hii kali. Asante sana, shukran na chao. Bye.
Wake up to the